Vladimir Vladimirovich Putin bado ameendelea na operesheni yake nchini Urusi hii ya kuwanyoosha na kuwafundisha adabu manyang'au. Na Putin sio mtu wa mchezo mchezo, wala sio mtu wa kuchezea, na wakitaka kucheza basi wakacheze na wengine, lakini huyu ni yule mtu mbaya kabisa ambaye ukiamua kucheza naye naye atakuchezesha sindimba. Na watu wengine wamekuwa wakimpa majina tofauti tofauti, wamekuwa wakimuita DJ wa dunia anayewachezesha singeli wazungu. Sasa mzungu na singeli wapi na wapi? Lakini mimi hapa wakati tunamuitaga hapa baba mtakatifu wa vita, kwa sababu vita kwanza anayopigana Vladimir Putin ni vita takatifu. Ni tofauti na vita wanazopigana watu wengine, ambazo vita hizi zinakuwa zina uharamia ndani yake. Na mojawapo ya taifa linalopigana vita ambavyo zina uharamia ndani yake ni Marekani. Marekani amekuwa akipigana vita za hovyo. Marekani amekuwa akipigana vita za kusababisha maafa. Marekani amekuwa akipigana vita ambazo zitaacha makovu kwa watu. Nenda kaangalie leo Afghanistan ilivyovurugwa. Hii ni kuanzia 2001. Kaangalie Iraq ilivyovurugwa. Hii ni kuanzia 2003. Nenda kaangalie Libya ilivyovurugwa 2009. Nenda kaangalie maeneo mengi ambayo Marekani amekuwa akienda kufanya sio operation hata. Amekuwa akienda kuyavamia, kwa sababu hii ya Vladimir Putin hii ni operation maalum kwa sababu ya kile ambacho alienda kukifanya. Ndio maana tunaita hii ni operation maalum. Lakini sasa nenda kamwangalie huyu Marekani. Marekani pamoja na washirika wake ambao wao wamekuwa vita ambazo wanapigana zimekuwa ni vita za ujinga, vimekuwa ni vita vya kipumbavu, vimekuwa ni vita ambavyo sio vita vile, yani yale ni mauaji, yale ni mauaji kabisa wanayoyafanya. Ndio maana unaona hata mshirika wao pale hapo Mashariki ya Kati hapo, angalia namna anavyoua pale wa Palestina, yani hawana hatia, hawana nini, lakini ndivyo hivyo. Kwa hiyo hii ni tofauti na mtaalamu Vladimir Putin. Tunapomuitaga ni mtakatifu wa vita, unatakiwa uweze kujua hiyo ni sababu mojawapo pia inayosababisha tumuite ni mtakatifu wa vita, kwa sababu vita anavyopigana ni vita takatifu. Vita anayopigana sio vita ya kinyang'au, sio vita ya kiharamia, sio vita ya kuacha makovu kwa watu, sio vita ya kuacha umeua raia na kila mtu, yani kwa namna hiyo, yani umeharibu miundombinu yao na vitu vya namna. Na Marekani hajawahi kujenga miji aliyowahi kuibomoa, kwa sababu sheria za kivita, ukienda mahali mkipigana lazima uende ukajenge tena. Marekani hiyo hafanyi sheria hizo, mtapambana nazo nyinyi huko duniani, lakini yeye ile yuko juu ya sheria. Wasemaga no one above the law, lakini Marekani yuko juu ya sheria. Sasa Vladimir Putin ameendelea kufanya vizuri. Kwanza tathmini ya hii miezi 6 tangu ile mwezi wa 12 uje mpaka huu mwezi wa 5 huu ambao na wenyewe tunaendelea kuukata, tuna ukaribia hapa katikati ya huu mwezi wa 5. Vladimir Vladimirovich Putin ameendelea kufanya vizuri sana katika uwanja wa vita huko Ukraine. Na hivi ninavyoongea hivi, tayari huko Kharkiv ameshachukua vijiji 9 tayari vimeshachukuliwa, viko mikononi mwa Putin. No, vijiji 10 viko mikononi mwa Putin. Alafu vijiji 14 anaendelea sasa, anaviendea sasa kwenda kuvichukua. Lakini katika hii miezi 6 Vladimir Putin kwanza ametupa upande ule wa Ukraine, na haya makombora pamoja na hizo drones alizozitupa kule zimekuwa intercepted kwa asilimia 46 tu. Yani, lakini asilimia 54 yameweza kuhiti on target. Yani mifumo ya ulinzi hii ambayo huyu Volodymyr Zelensky amepewa kutokea Marekani na kutokea kwenye mataifa mengine ambavyo amepewa, yani kwa silaha hizi za Urusi, hii mifumo ya ulinzi imeweza kuzuia kwa asilimia 46 tu, lakini asilimia 54 zimeingia. Alafu kuna kitu ambacho Warusi walikuwa wanakifanya, nafikiri mikakati ya kivita wanapeanaga kati ya Mrusi na Mwajemi, kwa sababu Mrusi ambacho amekuwa akikifanya kwenye hii miezi 6 ndicho ambacho pia Mwajemi alikitumia wakati alipotuma zile drones pamoja na makombora upande ule wa Israeli. Sasa kitu ambacho Mrusi amekuwa akikifanya hapa ni kuwa kwanza ametumia drones ndani ya hii miezi 6, ametumia drones 2628. Hizo drones alizozitupa upande wa nini? Upande wa Ukraine. Lakini pia makombora aliyoyatumia kuyatupa kule si chini ya 330.
Makombora ambayo yamepiga kule huko Ukraine. Ndio maana nakuambia katika hivi vyote ni 46% tu ndio imekuwa intercepted, lakini 54% yote zimeweza kuhit on target, ndio maana yake. Kwa hiyo sasa katika haya sasa ni kuwa alichokuwa anakifanya, alikuwa anatuma drone kwanza, na zile drone akituma, maana pale si kuna mifumo ya ulinzi, ile mifumo ya ulinzi inaanza kufanya nini? Inaanza kushambulia, najua ndio baadaye sasa anapitisha kombora. The same kama alivyofanya nani, Mwajemi. Mnakumbuka Mwajemi pale Israeli, hiki kilichotokea juzi wakati huyu Myahudi alipiga ubalozi mdogo huko Damascus nchini Syria, na Mwajemi na akasema na mimi sikai kimya, na mimi nitajibu mapigo. Kwa ndio matokeo yake sasa tukaona imetumwa mizigo ya kutosha kule, wanasema drones 350 pamoja na makombora. Kwa hiyo wanachosema huyu Mwajemi aliifanyia manuva mifumo ya ulinzi ya Israeli pamoja na washirika wao, ndio maana zile drones zilitumwa yani kama kanyaboya hivi kuichanganya mifumo ya ulinzi. Baadaye sasa alipiga hypersonic 6 ambazo hizo ziliingia, na hiyo Nevatim base iliweza kupigwa, ambayo hii ndio nyumbani au parking ya hizi ndege F-35, ndege hatari za kivita, ndege hatari za Marekani ambazo ni kizazi cha tano. Kwa ni the same sasa ambacho huku Vladimir Putin amekuwa akifanya hivyo kwenye uwanja wa kivita. Lakini wamesema kuwa pia kupitia huyu Sergei Lavrov ambaye ni waziri wa mambo ya nje wa Urusi, huyu ameongea kwa sababu kwenye masuala ya kuzungumza kuhusiana na amani ya dunia, hasa hata hapo Ukraine, ili baraza la usalama la Umoja wa Mataifa wanaenda kukaa kikao, nafikiri ni wapi, ni Switzerland, nafikiri Switzerland wanaenda kukaa kikao, lakini Urusi hajaalikwa. Warusi yani hawajaalikwa wao kwenye lile baraza. Lakini alichokiongea Sergei Lavrov, ameongea amesema kuwa sisi tuko tayari kama watu wa magharibi wanataka kuja tupigane kwenye uwanja wa vita pale nchini Ukraine, sisi tuko tayari. Na hii NATO umeona wamekuwa wakisitasita kwa sababu ya wanamjua Vladimir Putin, na wanajua vita ni washirika, na wanajua washirika wa Putin ni vichaa. Hivi wewe mshirika wa Putin mmoja ni yule kiduku Korea Kaskazini, mwingine ni huyu Mwajemi. Na Mwajemi muziki aliwaonyesha juzi hapa, hawa jamaa wameogopa. Ndugu zangu, ni tuongeeni tu ukweli. Huu muziki aliouonyesha Mwajemi juzi, wameogopa kwa sababu taifa la Israeli lilikuwa linalazimisha Umoja wa Mataifa, hasa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, wamuwekee vikwazo Mwajemi kwa sababu wamesema Mwajemi pale alipo ana mitambo, sio mitambo, makombora ya hypersonic ambayo amesema ina uwezo wa kwenda kilomita 3000. Huyu mtu sio wa kawaida. Yaani kumbuke hii juzi hii tunapoongelea kuhusiana na hizi ATACMS za Marekani ambazo amempa Zelensky, ujue zile zinapiga kilomita 300. Haya, huyu Marekani alikuwa anamshawishi sana Mjerumani Olaf Scholz, huyu kansela wa Ujerumani, ampe Ukraine makombora ya Taurusi ambayo yenyewe yana uwezo wa kupiga long range kuliko ATACMS mpaka kilomita 500, yani kutoka hapo Ukraine yanaweza yakapiga moja kwa moja mpaka Moscow. Hii ni 500 kilomita 100. Sasa huyu Mwajemi yeye ana makombora ambayo yana uwezo wa kupiga kilomita 3000. Na mwingine tukiongea hivi anaweza akasema hapana, mnampamba tu Mwajemi. Lakini ukumbuke hii ya juzi hapa, kwa sababu ni kilomita 1000 kama na 200 hivi kutokea Teherani mpaka kwenda huko Tel Aviv. Yaani ni kilomita kama 1200. Hizi drones zimesafiri umbali huo kwa masaa 6. Na makombora haya maana alitupa sio ndege. Na ukumbuke na huyu Myahudi wakati anamjibu Mwajemi alipopiga kule Isfahan, ukumbuke yeye alitumia ndege. Yeye alitumia ndege sio makombora. Maana Myahudi alitumia ndege hizi hii F-35, kizazi cha tano, ndege ya Marekani. Lakini huyu yeye alitupa makombora yanayotoka moja kwa moja kutokea hapa Irani kwenda mpaka huko, kutokea pale Teherani, hapo mji wa Teherani pale Irani, kwenda moja kwa moja mpaka Tel Aviv, ambapo sasa ndio yalienda yalipiga nini? Yalipiga baadhi ya hizi kambi za kijeshi. Kama kambi mbili, wengine wanasema ni nne, lakini whatever na hivyo. Na unaambiwa haya makombora pia sio kizazi cha kisasa, ni kizazi cha nyuma. Sasa ndivyo. Sasa huyu ndio mshirika wa Vladimir Putin. Unategemea nini? Ndio maana wamesema tuko tayari kupigana, yaani mnataka tuingie moja kwa moja kuzichapa ulingoni, Tuko tayari kuzichapa ulingoni. Kwa huyu ndiye mtata Vladimir Vladimirovich Putin pamoja na operesheni zake ambazo zimeendelea pale, na ndani ya miezi 6 takwimu zinadai ama zinaonyesha kuwa Putin amefanya vizuri sana, au jeshi la Urusi limefanya vizuri sana sana. Ninawashukuruni ndugu zanguni kwa kuendelea kunifuatilia hapa. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki sana.